Nakula kwa wakati.
Network yake.
Network. Naomba tuweke kopa kopa basi hapo tutap tap.
Niko wifi yangu ina nanilii, iko warehousing.
Dada asikiki. Dada asikiki, usikiki mwanangu.
Network.
Mama Askofu, naomba mimi niongee.
Yeah. Haya, endelea mami.
Kwanza
Tumemkatiza. Endelea, endelea.
kabisa napenda niongee na watu wote ambao wako hapa chini ambao unahisi kwamba wewe uko salama. Yaani kuna watu wana comment hapa chini, ukisoma comment unasikia hasira. Yaani unatamani yani umshike mtu umfanye kitu kibaya, lakini ngoja niwaambie kitu. Kuna watu hawajui na wenda halijatokea lolote kwenye familia yako au jirani yako au ndugu yako hajapatwa na shida yoyote. Lakini yani kitu mnachokiona kwenye taarifa za habari, mnavyosikia kwamba mnavyoona hizi nani zina wanafunzi sijui 30,000 hawajapatikana, ni kitu cha kweli. Sasa ninashangaa kama kuna mtu yuko hapa anaona kabisa kwamba anaona kama yani sijui ni kwamba sijui ni propaganda, sijui ni kitu gani, sijui ni tumbo, sijui ni njaa, sijui ni kitu gani yani kinawafanya watu wanakuwa hivi. Imagine mtu unaenda polisi kutoa taarifa kwamba unatishiwa maisha, unakamatwa wewe unayotishiwa maisha, unawekwa ndani. Alafu kuna mtu anakuja,
Halo, samani. Mama Scorpion tayari hiyo biashara ya nini nini hapo moderator nimemaliza hiyo.
Nimeshaifanyia kazi, nimeshaifanyia kazi.
Wote mmepata umoderator.
Haya. Ungempa na Auntie G akanisaidia.
watu anakuja hapa anaongea ujinga. Jamani, in short kilichotufunza kwenye nchi yetu
Wote tayari. Antiji tayari.
Haya, haya, tuwekee kikombe. Endelea.
mpaka tumefikia hapa ni uoga. Yaani uoga ndo umetuponza leo tuko hapa. Yaani tunakuwa watumwa kwenye nchi yetu, tunalia, yani watu hawaelewi vile ambavyo tumeumizwa au tumeumia. Ndio maana mpumbavu mmoja anaweza akaja hapa akakomenti tu ujinga anavyojisikia. Kama nyinyi mnataka kuandamana, andamaneni. Kama hujaumizwa, tuliza akili. Tuliza kichwa kabisa. Kama wewe ni kuna namna ambavyo unanufaika na hii serikali, nyamaza kimya, waache watu ambao wana maumivu. Tufanye kile ambacho tumeamua kukifanya kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya familia zetu. Yaani ni bora ukae kimya, kwa sababu venye ambavyo tunasikia sisi, wewe labda yani labda kuna namna unanufaika na hii serikali. Jamani, uoga tumeukataa. Yaani jambo la kuuziana uoga, nyie mnaosema sijui tutavunjwa. Yaani in short, yani chochote kitakacho happen saizi kwenye maisha yetu it's okay. Kwa sababu hatuwezi kuishi maisha ya namna hii. Yaani mimi sijui mimi ninavyojisikia mimi, yani mimi ambavyo naona kwamba haina maana, yani haina maana ya kuwa Mtanzania kama tutaishi kwenye hali ya namna hii. Haina maana ya kuishi kwenye nchi hii na kusema amani amani amani, wakati sisi tunaenda, unaenda polisi, imagine unaenda polisi, umeenda kutoa taarifa, unakamatwa, unawekwa ndani wewe. Unaambiwa kaa hapa masaa matatu kwa sababu umeenda kutoa taarifa kwamba kuna namna ambavyo unatishiwa amani, kuna namna ambavyo unanyimwa haki yako za msingi.
We ngoja kidogo. We screenshot umenipa moderator chini tu. Huyu Jim nataka nimshushe, kaeka kikombe siwezi. Yaani mtu akiwa juu siwezi kumfanya chochote, siwezi kumshusha. Sasa huyu sio moderator, live kubwa kama hii watu wanakuja hapa wengine wanatutoa kwenye mstari. G, ukiwa unapokea simu shuka mwanangu, utakuja kupanda utaongea. Endelea, samahani BFF eh?
Kwa hiyo yani habari za kuuziana uoga acheni.
Samahani sana.
Yani kama mtu unakuja hapa unaona hiki kitu hakikuhusu, wewe unanufaika, pita pita, yani usiongee chochote, usifanyaje. Yani stories za kuuziana uoga, kutishiana maisha, hakuna mtu ambaye anaogopa saizi kutishiwa maisha. Haya maisha mmeshatutisha sana na hamna chochote ambacho yani mmekuwa cha ziada, yani mlichonacho saizi, yani kitu anachowaza ni kuua watu. Do you think mnaweza kutuua Tanzania nzima? Mnaweza kuua kila mtu? Yaani nyinyi hamtumii akili. Yaani ukiona haya mambo wewe hayakugusi kwa vyovyote, au unahisi kama hali ya ubinadamu imesha kutoka, jamani, pita taratibu, kwa sababu hivi mnasababisha tuje tuwekeane uhasama, yaani tuishi sasa kwa kuindana, kwa sababu sisi wengine tunalia kila siku, tunakaa tunalia, hamjui jinsi gani tumeumia. Yaani bora ukatize zako tu kama haya mambo unaona unanufaika nayo, lakini kama wewe ni mpambanaji na unaamini katika haki, mtu yoyote asikuuzie uoga. Hakuna mtu, yani hakuna kitu mnaweza kutufanya, yani hakuna.
Hakuna mpaka hapa tulipofikia, aminini kwamba hakuna kitu mnaweza kutufanya. Yaani hakuna, yaani silaha yenu mliobakia nayo ni hiyo ya upumbavu ya kuwaua watu kipumbavu, na hata mkiua mnaua mnapata faida gani zaidi? Sasa hivi mnazidi kuathirika, mnaaibika na mtaaibika tena, mtaaibika vibaya, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa, mnafanya mambo yenu ya karne za huko za babu zetu na bibi zetu mnakuja kufanya sasa hizi. Kwa hiyo kama unahisi una uoga wako, una namna unanufaika na hii serikali ya kishenzi, wewe huko huko nufaika kivyako, ila stori za kuuziana uoga na kuletaleta matusi yenu ya kipumbavu hapa, yani msifanye, kwa sababu tutafika mahali pengine pabaya sana. Yani bora ukiona live kama hivi haikuhusu, pita pita, sisi sio wenzako. Sisi kuna namna ambavyo serikali imetutendea uovu, lazima tuwajibike na tuiwajibishe serikali. Yangu ni hayo tu, asanteni.
Asante sana. Anaongea sasa hivi sisi kwa sisi, eh? Sisi kwa sisi, washa maiki. Watu wanaongea kwa uchungu, wadada wa kike wanaongea kwa uchungu, lakini wanakuja wanaume kabisa. Mwanamume mama yake kamzaa, kamlea kama mtoto wa kiume, lakini ana miaka sasa hivi 23, 24, hajitambui, kakubali kuwa chawa. Anakuwa chawa, anajinyenyekea na wenzie, mwisho anafirwa, anakuwa shoga. Wanaanzaga hivi hivi, tamaa. Tamaa na ukosefu wa akili. Hivi hivi. Nichunguzeni, wakaka wengi ndio wanaokuja hapa kukomenti ujinga. Wakaka wengi ndio wanaopanda hapa kutuharibia live zetu. Hawa wakaka hivi vikaka mwisho wake vinakuwa vishoga. Anaambiwa tu wewe hutaki gari, wewe hutaki nyumba nzuri, kwani nini? Taratibu anaanza kuwa shoga. Anaanza kuwa shoga. Tunazalisha mashoga na machawa. Screenshot, angalia nani anaweza kuchangia, mshushe sisi kwa sisi na huyu Jim Nchebe, Nchege, sijui Nchege Bustani. Sitigeri sijakusahau, utaongea mwanangu. Acha ongee huyu Nchege. Wapandishe watu wengine. Auntie G mbona umeshuka?
Asante sana, asanteni sana.
Auntie G mbona umeshuka? Wewe usingeshuka, moderator hapa. Nchege ongea mwanangu. Tuendelee kutap tap. Vishoga ni vingi sana. Mpaka unajishangaa mbona watoto wa kiume ndio wanaokuja hapa kuharibu hizi live? Mbona watoto mna nini watoto wa kiume?
Mama, mama, hebu mama, hebu jaribu kushusha mtu hapo tuone kama imekubali. Maana nimeiseti tena.
Mna nini watoto wa kiume? Mna nini watoto wa kiume? Mna nini watoto wa kiume? Nadhani naweza tu kublock, sio kushusha, na kumute naweza.
Setting zote hapa mimi nimemaliza kwa upande wako.
Basi kuna report, kuna mute, kuna block, kuna cancel.
Setting zote nimemaliza.
Basi. Cancel ndio kushusha.
Eh. Ah.
Okay. Okay, tuendelee kutap tap, tutap tap, tu comment kopa request hapo juu uongee.
Nipandishe watu wengine au wanatosha?
Pandisha watu wengine, mwache Nchege Boost. Jamani mna majina magumu wanangu, mama yenu sijasoma. Nchege Boost, Boost ta.
Ah, majina yenyewe haya ndio yenyewe haya. Haya majina ni ya kiukombozi haya.
Haya mwanangu, ongea. Ila jamani watoto wa kiume mnanishangaza mama yenu.
Ah, asante sana.
Watoto wa kiume wengi ndio wanakuja hapa kuharibu hizi live. Watoto wa kiume wengi ndio wanakomenti ujinga. Mna nini? Mnageuzwa mashoga wanangu. Wanangu mnageuzwa mashoga, mnachezewa.
Hosti, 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 nisikize.
Eh.
Haya, niweke haya,
Nakusikia?
Alikuwa na
nipe ile ya mwanzo huwa ina nani, ina shida.
okay. Hamna noma.
Haya,
Tayari.
Haina noma, sio mpaka fresh. Naomba tuna hilo jaketi, ndio maana nikienda hivi na pita juu kwa juu enda kusema nenda zangu kutia uzushi maskani kwangu, basi unajua. Bana mzee, mimi naenda hivi kukojoa chini kule kuna maji maji.
Kwa mwalimu.
Jamani. Jamani, mtu unakuja kutuambia hapa hata habari za kukojoa tena ni mwanaume. Mmenimaliza nguvu. Nchege washa maiki mwanangu. Haki ya Mungu.
hosti, kwenye namba hii bado hujanipa.
Haki ya Mungu.
Kwenye namba hii bado hujanipa moderator hosti, nimeangalia bado hujanipa kwenye namba hii.
Moderator mpe Auntie G, nadhani ile simu nyingine iko chaji. Aendelee, anakupa.
Yeah.
Anakupa. Nchege ongea mwanangu. Wanaume mnatumaliza nguvu kwa kweli.
Jamani, Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kikubwa napenda kuendelea kuwatia moyo na kuongeza hamasa ya tarehe 9 Disemba ni kutoka.
Hosti zima maiki. Hosti zima maiki.
Tarehe 9 Disemba ni kutoka. Na kutoka kwenyewe ni kwenda kukomboa taifa, kudai Tanganyika mpya yenye haki, utawala wa kisheria na haki. Kitu kingine ambacho nimekiona hapa ni tusi. Tusi lingine limetolewa na serikali ya mchongo kwa kutoa tume ya maridhiano. Ile tume sio tume, ni tusi kabisa kwa Watanzania. Tumetukanwa tena, inabidi tukae tujitafakari na tujiulize hiyo tarehe 9 kwenye mabango tuongeze nini, kwa sababu tumetukanwa tena. Wewe unaunda tume ya maridhiano, unamuweka kipindi serikali hiyo inaongoza na ndio imetufikisha hapa tulipo, yule bwana Ibrahim Juma. Watu walipigwa mahakamani pale, wa Tanzania walipigwa mahakamani kuhudhuria kesi, yeye akiwa ni mwanasheria mkuu. Leo hii huyo huyo, wakati watu walipigwa kwenye kipindi yeye ni mwanasheria mkuu wa serikali, watu walipigwa wakavunjwa miguu, walitekwa wakaenda kupigwa, wengine walifirwa, kina Agata hatua ile kule, wa Kenya walifanyiwa hivyo yeye, afu leo ndo anawekwa kwenye jopo la watu ambao watatakiwa kwenye tume ya nini ya maridhiano. Hili ni tusi, ni tusi tena tusi kubwa sana, tusilichukulie kirahisi rahisi. Wametudharau na wanaendelea kutudharau. Kwa hiyo inabidi tufanye kitu ambacho kitarudisha heshima na kuweza kuichukua hiyo nchi tuiweke mikononi mwa wananchi wenyewe. Kitu kingine leo nimeshuhudia wananchi kweli wameanza kuamka. Kule Nanjilinji nimeona wananchi wameikataa serikali, wameikataa serikali yao ya kijiji. Wamemkataa yule mwenyekiti wao wa kijiji na wakaenda kufunga kuna gesti moja yale maeneo yale pale. Wameikataa kabisa kata kata, hawataki kuona. Wako wanaandamana huko wanakimbia. Kwa hiyo kitu kingine naweza nikaongezea hapo ni tutoke tuandae mabango ya kutosha ili kwenda kuidhibiti.
Kuulize hiyo guest wameenda kufunga kwa sababu gani?
Hawaitaki tu, ni ya kiongozi, hawaitaki ile serikali ya pale kijiji, ni ya kiongozi wa pale.
Okay.
Ukiingia kwenye Twitter kwa Maria Sarungi utaiona Twitter, yeah, Twitter. Ingia tu pale utaona hiyo taarifa. Kwa hiyo wananchi wameanza kuamka. Kwa hiyo tutaanza kukataana huku kwenye mashina huku mpaka tutachukua tu nchi. Tutakataana huku kwenye mashina mpaka tutachukua nchi, wananchi tutairudisha nchi kwenye mstari bila kutegemea kundi lolote la chama. Ni wananchi wenyewe tutaungana hivi hivi, kwa sababu tunategemea tutaungana hivi hivi kwa nguvu zetu na kwa press na media kama hizi, kwa sababu vyombo wametufungia. Sasa kwa kuwa wametufungia vyombo, sisi tutatumia platform kama hizi, ndio zitakuwa kama redio zetu. Tutapashana habari hapa hapa, tutapeana mbinu hapa hapa kwa ajili ya kuikomboa Tanganyika na taifa letu, tuweze kulichukua taifa liwe mikono salama, lenye utawala wa kisheria wenye haki, ambao haki itazaa hiyo amani ambao wanaihubiri sana, ambao hiyo amani imehubiriwa kwa miaka 61 mpaka leo hakuna kitu. Tumeambulia ni maumivu tu, maumivu makali sana. Yangu ni hayo tu, asante.
Asante sana Ochieng Alam, kaka yetu Mkenya huyu anakuwa anatusapoti sana, anatupigia nondo, ni mwenzetu. Ochieng, washa maiki braza. Karibu Kazan.
Asante sana, asante sana. Mwanzo kabisa
Sijakusikia hizi siku mbili kaka. Karibu.
asante. Nimekuwa busy busy kidogo, lakini lazima bado ningerudi pia kuwajulisha yale pia ambayo tunafanya pande hii ili kuhakikisha ya kwamba yale mapambano mnaendelea nayo huko Tanzania, sisi pia tuyapee sauti pande hii ambayo tuko. Mwanzo kabisa pia
Asante. Asante sana.
niwajulishe pia nilipata fursa ya kuwa kwa moja wa runinga zetu hapa Kenya na nikapigania sana hilo mambo ambayo inaendelea hapo Tanzania. Jambo la pili, kesho tutakuwa na vigil hapa Nairobi, vigil ile ambayo tutakumbuka nayo Watanzania ambao walipoteza maisha yao.
So tutakuwa na candle lighting hapa Nairobi City. Na kwa sisi kama raia wa umoja, raia wa jumuiya wa Afrika Mashariki, tunapanga pia kuungana nanyi siku ya tarehe 9 Desemba. Tunapanga kuweka maandamano kubwa sana hapa Nairobi na Kenya mzima kama itawezekana. Maandamano ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tume peleka petition pale East African Court of Justice ya kuuliza ya kwamba hili embassy ya Tanzania ambayo iko hapa Kenya ifungwe mpaka ile wakati Mama Samia atashuka kutoka mamlaka. Kitu ingine ni kwamba nimesikia wengine wakiongea hapo mambo ya venye mtaenda kuuliwa mkienda kwa maandamano, sijui wengine wana hao wasaliti wengi wao ingia hao wasaliti wengi wao unapata ni watu wajinga tu, maskini wa kawaida ambao mtu anatembea kwa barabara hana nia yoyote kuongea tu pasipo kujua anaongelea nini. So hao watakuwa tu, lakini hiyo hata ikiwa haiwezi ikazuia mapambano na mapigano haya ya kutaka uhuru wa wananchi iendelee. Unaona saa hizi mtu anakwambia ya kwamba mnaenda kuuliwa, ilhali hata watu wameuliwa jana, watu hawajazikwa, serikali wamekataa kupeana mili na bado wanatusi wa Tanzania. Unaona wanaweka watoto yao sijui kwa maidara, sijui kwa ma ministries na nini. Hiyo ni matusi tu kwa Watanzania, kuwaambia ya kwamba hata mfanye nini, sisi ndio tuko na hakuna mahali tunaenda. Kwa sababu haja gani? Bado watu hata hawajapona ile maumivu umewatia, na ushaanza kuweka sijui watoto wako ndio nini, sijui mtoto ya Kikwete ndio nini, sijui mtoto ya nani ndio nini. Sasa matusi haya ni ya nini? Unaona, sasa lazima wananchi wenyewe waamue kuchukua nguvu zao ambao wamepewa kikatiba na kutaka ukombozi ambayo inatakikana. So sitaongea mingi, nimekasirika tu na huyo mwenye ameongea hapo akisema mambo ya sijui venye watu watauliwa na nini, ndio maana ikabidi nipande, lakini hayo tu ndio niko nayo kwa leo. Asante sana.
Asante sana jamani, mmemsikia ndugu yetu kutoka Kenya. Yaani Mkenya anatuonea huruma, na watu msiseme wa Kenya hatuhusu. Ngojeni niwaambieni, wakati wa Palestini wanapigwa dunia nzima iliandamana, na mpaka kesho wanaandamana wakati wanaonewa. Wakenya wana haki kuandamana kwa ajili ya Watanzania. Kwa nini Watanzania walitokeza wakaandamana kwa ajili ya Palestini? Wapo Watanzania waliandamana. Na kwa nini wapo Watanzania walichanga kwa ajili ya Palestini? Leo Wakenya mnasema hawana haki. Tuulize, nchi ngapi zimeandamana kwa ajili ya Palestini? Nchi ngapi zimesema free Palestine? Kwa nini leo Mkenya akisema free Tanzania, free Tanganyika mnaona hawana haki? Jamani, mje mtuambie nyinyi, kuna Tanzania walikuwa wakiposti kuhusu Palestine. Nyinyi ni wa Palestine? Kwa nini mlikuwa na uchungu na Wapalestina huko, si mnaita Palestina? Kwa nini mlikuwa mkisapoti free Palestine? Vipi leo Mkenya akiandamana kwa ajili ya Tanzania mnamuona hana haki ya kuandamana? Wakenya nyinyi ni ndugu zetu, tunajua Samia akashapeleka pesa huko Mombasa kwa ajili ya kutukrashi, lakini nyinyi ni wanafamilia, tunawapenda. Simamieni hapo hapo mpaka muhakikishe ubalozi wa Tanzania unafungwa Kenya, na msikubali.